Bwana, kama kawa kama dambo, vipi wewe unayetazama video hii? E bwana, katika kipindi kifupi kilichopita inaonekana huu mwaka umekuwa msimu wa watu maarufu kuachana katika ndoa zao ama katika mahusiano yao ya kimapenzi, especially huku East Africa. Sisi hapa kama Mizuka Media tumekuandalia stori fupi za watu maarufu walioachana hivi karibuni, na kama hutaki kukosa uondo huo, basi andamana nami hadi mwisho wa video hii. E bwana, karibu twende nalo. Wa kwanza tunayempata kwenye listi hiyo ni Governor 001 Hassan Joho na mkewe mwenye asili ya Kiitaliano Giovazini. Wawili hao walioana rasmi mwaka 2011 na wakaishi kama bibi na bwana, ila wakaja wakaachana kama miaka 9 iliyopita. Ila Februari mwaka huu mwaka 2022 wawili hao walifikishana katika mahakama ya kadhi na Joho akaweza kumpatia talaka yake na akaongeza kwamba hakuwa na budi kutoa talaka hiyo kwa ndoa ambayo ilikuwa tayari ishavunjika, ingawa alikuwa ashafanikiwa kupata watoto wawili. Na wa pili kwenye listi hiyo ni Amina Khalif na mumewe Alikiba ambaye ni msanii mkubwa sana wa Bongo Flava. Mara baada tu ya habari ya kwamba rafiki yake Joho ashaachana na mkewe, naye akakutana na changamoto hiyo hiyo. Mke wa Alikiba ambaye ni Mkenya aliomba talaka hiyo kwa madai ya vurugu na visa vingi katika ndoa yao. Mke wa Alikiba anataka monthly support ya shilingi 200,000 pesa za Kenya, na pia Alikiba awe anashughulikia masuala ya kiafya ya familia hiyo, ingawa kesi hiyo bado iko kotini. Watatu katika listi hiyo ni msanii mfokaji kutoka Kenya Stevo Simple Boy na mpenzi wake Pritty Vishy. Mara baada tu ya Pritty Vishy kujitambulisha rasmi kama mpenzi wa Stevo Simple Boy, walianza kulumbana na kuanza kuwekeana lawama ya kwamba nani alikuwa na makosa na nani asiyekuwa na makosa, huku Pritty Vishy akisema Simple Boy hakuweza kumtetea kutokana na kejeli za familia yake pamoja na management yake. Upande huu mwingine nao Simple Boy anasema amemchukia msichana huyo manake anajaribu kutafuta umaarufu kupitia jina lake. Na katika nafasi ya 4 kwenye listi hiyo tunampata msanii mcheshi kutoka Kenya Mulamwah na mpenzi wake Carol Sonnie. Wawili hao walitangaza kuachana kwao kipindi kifupi tu baada ya kupata mtoto wao wa kwanza Keila Oyando. Carol alikubali ya kwamba alimkosea Mulamwah, ila juhudi zao za kujaribu kuokoa penzi lao hazikufua dafu. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu, hakikisha umeniachia hapo chini kwenye comment section. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka aka Rish Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.